Tusisubiri tu mpaka siku zenye mnasaba na mazingira, hata siku za kawaida tunatakiwa tupande miti ya kutosha. Sio tu kwa sababu tunasubiri siku ya mazingira basi ndio tuje tupande miti. Hata siku za kitaifa nyingine, siku ya Muungano pandeni miti, siku za wanawake duniani kina mama pandeni miti, siku sijui za pandeni miti, siku ya Mapinduzi pandeni miti. Kila mmoja apande miti kwa namna anavyojua. Kule bara nilikuwa napita kila wilaya nawaambia, hata ikifika siku ya birthday yako, mliona siku ya mama, hata siku yako ya kuzaliwa, baada ya kukata keki panda mti. Nilifika mbali zaidi nikawaambia, hata ikifika wakati mkioana pandeni miti, mmoja bibi harusi, mmoja bwana harusi. Lakini hata mkipata mtoto wawili watatu, wapandieni mti wao. Na huko bara wameanza kufanya hilo jambo. Lakini hata mkizinguana, mkiachana, panda mti. Kuna mtu mwingine anakuambia, ukimuuliza, hey, baba yuko wapi? Ah, kuna Kiswahili fulani sana wa mama ndo anajibu. Wanajibuje? Yaani kama vile ameshaachana naye. Kuna Kiswahili huwa anajibu. Sijui hata uko aliko, hata sijui yukoje. Sasa maana yake ni kwamba baada ya kuachana kwako hakuna alichokuachia. Maana yake huna ulichopoteza. Panda mti iwe kama sehemu ya kwamba nilikuwa na bwana fulani au bibi fulani tukaachana, na hii ndio kumbukumbu yake. Kwa hiyo upandaji wa miti usisubiri mpaka matukio maalum, kwa sababu matukio yanakuja mwaka hadi mwaka. Hatusherekei siku ya wanawake kila siku, hatusherekei siku ya Muungano kila siku, tunasherekea mwaka hadi mwaka. Kila ikifika tarehe fulani ndo siku ya kitu fulani. Tupande miti regardless siku ya mazingira, regardless siku gani. Hata ukipata nafasi panda mti popote, nenda zako, Mungu atajua namna vya kukulipa. Nataka niwaambie, mmeyasikia pale tafsiri ya mazingira. Mazingira ndiyo kila kitu. Kwa hiyo nawataka hawa CHAWAKITA, hao UN na wengine wote, najua nao wana club zao. From what I know, katika chuo hichi kuna klabu tofauti. Sasa hizo klabu zote pamoja na kazi nyingine mnazozifanya, tujiinvest na tujiwekeze zaidi kwenye kufanya suala la utunzaji na uhifadhi wa mazingira, kwa sababu jambo la utunzaji wa mazingira linamgusa kila mtu, kila taasisi, kila klabu. Kwa hiyo na nyinyi wengine fanyeni jambo kama hili, hizo klabu nyingine tuiteni. Hata kama nyinyi msipofanya holini, tafuteni eneo, andaeni miti, tuje tupande miti, tuing'arishe Tanzania yetu, tukijanishe Zanzibar yetu.